Ndoto ya huruma kwa mama kule haipo. Ndoto ya pili ambayo anaitegemea aje aniibie kwa mawakala. Nataka nimuibie siri, mawakala wangu watatoka wengine Kenya, Uganda, kutoka hawajui ni Kiingereza kitupu. Nitamkaba kila kona. Alisema sisi tunafanya vitu vya juu juu tu, chini hatupo. Nimemtambazia upupu wa mabalozi huko chini, kila anapopita anawashwa. Mabalozi oye! Sasa wakati anapambana na mimi, mimi najificha nyuma ya mabalozi, namsukumizia mabalozi apambane nao. Atawaweza mabalozi? Atawaweza mabalozi? Tutaomba kura nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha tunamng'oa dalali katika mji huu. Na wasii watu wa Kigoma, tarehe 29 msiangalie sura ya mtu, angalieni pua ya Baba Levo, inatosha. CCM oye! Nipelekeni bungeni niende nikawasemee watu wa Kigoma. Niko tayari kuwatumikia, niko tayari kukaa hapa. Achaneni na mtu ambaye leo hii anakuja kuwaomba kura, mkishamchagua anapotea miaka 4, baada ya miaka 4 ndo anarudi tena hapa. Achaneni naye jamani, huyu mtu hana dhamira yoyote na mji huu, anajifikiria yeye, hawafikirii wananchi wa mji huu, hawafikirii wananchi wanavyoteseka katika mji huu. Nipelekeni, mimi ndo najua. Wanasema Baba Levo hajasoma, sawa, hamna shida, kwani kule mimi naenda kusomesha? Anasema Baba Levo sio mtu wa dini, sio mtu wa dini, sawa, kwani mimi kule naenda kusalisha? Na akiendelea kutangaza mambo ya udini, ninazo picha zake anakunywa Castle Lite, nitaziposti, nitaziposti. Atulie, tukikutana na umma hivi tuwaambie wananchi ni kitu gani ambacho tutawafanyia wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Niko tayari kuzileta barabara, niiteni kibarabara. Niko tayari kuyajenga masoko, niiteni bwana masoko. Niko tayari kuwatetea bajaji na bodaboda, niiteni mfalme wa bajaji, mfalme wa bodaboda. Mimi nina uhakika na haya ninayoyasema kwa sababu mambo yote yako kwenye pipeline. Ni swala la kufuatilia na kukazania kuhakikisha watu hawa wanapata.